Shukrani sana. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema mpaka siku ya leo, lakini pia naomba aendelee kutupa afya njema mpaka siku ya tarehe 26 ambayo ndio siku ya tukio lenyewe. Lakini pia tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu kwa kutugia fursa hii, kwa kutushika mkono wacheza boxing, kwa sababu haikuwahi kutokea huko nyuma rais au kiongozi yoyote mkubwa kutoa sapoti kubwa kama anavyofanya. Hatusemi kwamba viongozi wengine walikuwa hawatoi sapoti, hapana, lakini yeye amefanya kwa kiasi kikubwa. Tunamshukuru kwa hilo. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu hiyo siku ifike ili kila mtu aje, wanasema ulale maskini uamke tajiri. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na tuweze kufika hiyo siku.
Makofi mengi sana kwake Leila Macho, twende pale. Na kama tunavyofahamu kwamba kwa mara ya kwanza nchi toka ipate uhuru ndio imeongozwa ama inaendelea kuongoza na mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tuone wakina mama na wao. Sasa Leila Macho, wewe ambao unamtazama pia huyo aliyepanda, hiyo ni baibui tu. Hiyo ni baibui, usije ukajidanganya ukaona huyu anaingilika. Sasa jichanganye, utanielewa baadaye. Anaitwa Leila Macho, mmoja kati ya mabondia wazuri wanafanya vizuri sana pia kwenye tasnia hii ya ngumi nchini Tanzania, naye akifanya jambo kidogo ambakati kidevu na nini, inakuwa ni jambo zuri. Naomba sasa nimwite mmoja kati ya mabondia ambao amekuwa na umaarufu mkubwa wa kupendwa hata na vijana ambao wanachipukia kwenye karia hii, msikivu, mwenye mikono mingi mashuhuri, lakini mara nyingi mikono inaongea zaidi kuliko maneno. Japo hapa nitamtaka aseme na Watanzania kidogo. Ndugu yangu Saidi Chino.